Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, waliokuwa mbali na dini Mwenyezi Mungu awarejeze katika dini, wasopata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu awafikie wapate nuru ya Uislamu, walioko kwenye dini Mwenyezi Mungu awape msimamo wala asitupe mtihani katika Uislamu, waloteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, na wenye kuwasuluhisha Mwenyezi Mungu awape thabati wala wasirudi nyuma kwa kazi kama hiyo waifanyayo. Waloharibikiwa na maisha Mwenyezi Mungu awatengezee maisha yao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awasahilishie waoe, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana, wamezotengana Mwenyezi Mungu awalainishe warejeane, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na atuepushie adhabu ya moto. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Darasa yetu tuliendelea tukaelezea fiqhu asrari alhaji, namna ya kufahamu siri ya kuwekwa ibada ya hija. Tulielezea kuwa hakuna ibada iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ina malengo, ila ina siri, ila ina makusudiwa, ila ina faida. Ima faida nyingine zajulikana ni za hapa hapa duniani na faida nyingine ni za akhira, na ndio muhimu. Lakini kwa kuwa mwanadamu mara nyingi imekuwa wewe ukimwelezea jambo lina faida ya dunia, hulipigania jambo kama hilo, hulililia jambo kama hilo, na ukimwelezea kuwa jambo kama hili natija yake na faida yake ni akhira, huwa kidogo huchelewa katika masala kama hayo. Na sisi mara nyingi tumeibadilisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilosema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Lolote wewe utakalo kulifanya, lolote ulitakalo wewe, taka ad-dara al-akhira, nyumba ya akhira. Isiwe malengo ni duniani, kwa sababu wewe hukuletwa kwa ajili ya dunia. Wewe umeletwa kwa ajili ya maisha ya kesho. Ndiyo maisha haya ni maisha kwa ajili ya maisha haya, siyo maisha kwa ajili kwamba ndiyo maisha. Na ndiyo dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba waliyasahau maisha kama haya, kesho siku ya Kiyama watakuwa wakisema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama mimi nilifanya nikaijitangulizia mazuri kwa ajili ya maisha yangu. Kwani wewe ulikuwa huishi? La, lakini hukuishi kwa kuyapangilia maisha uliopangiwa ndiyo maisha. Uliishi ukaona haya ndiyo maisha. Kwa hiyo wewe hukutanguliza chochote, wewe hukupeleka chochote, wewe hukujiwekea akiba ya lolote. Sasa umekuwa wajuta, wasema ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, chochote wewe ukifanyacho taka ndani yake upate ad-dara al-akhirah, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu dogo kwa ajili ya kutafuta dunia. Lakini sisi dunia huitafutia fungu kubwa. Lao kamuuliza mtu katika mambo yako ufanyayo percentage ngapi ni akhira, atakwambia pengine ni 2 ni 3. Percentage kubwa, percentage nyingi ni kujitafutia, ni kujitengezea dunia. Humuoni mtu kwenda mbio kwa ajili ya kujitafutia akhira. Kwa hiyo hakuna ibada yoyote iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ina faida kwako wewe hapa duniani na kesho akhira.
Na mwenye akili ni yule asotafuta faida, ni yule ambaye kwamba kama alivyosema Nabii Allahi Isa alipowaona watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawauliza limadha taabuduna Allaha, kwa nini mamwabudu Mwenyezi Mungu? Akamwambia tamaan min aljanna, sababu atutie peponi. Akasema qaumun tamau faabadu, watu wamefanya tamaa wakamwabudu Mwenyezi Mungu. Akawaona wengine akawauliza limadha taabuduna Allaha, kwa nini mwamwabudu Mwenyezi Mungu? Wakamwambia khaufan minan nar, tuogopa moto. Akasema qaumun khafu faabadu, watu wameogopa moto ndo wakashikamana na ibada. Akawaona na wengine nao wafanya ibada, akamawauliza limadha taabuduna Allah, kwa nini nyinyi mwamwabudu Mwenyezi Mungu? Wakamwambia liannahu yastahiqu alibada, kwa sababu yeye astahiki kuabudiwa. La tamaan fil janna wala ihana, si kwa ajili ya tamaa wala si kuidharau pepo, lakini la lengo si kututia peponi, wala khofa minan nar, la lengo si kuogopa moto, lengo kwamba yeye astahiki kuabudiwa, atutie atakapo baadaye. Lakini sisi tumefanya lile ambalo kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bas sisi tumwabudu bas, sitaki anipe chochote, nataka mimi niwe nimemwabudu. Kwa hiyo mwenye akili ni huyo anayeabudu, asiangalie mbona mimi naswali sioni natija ya swala, sioni mambo kunitengekea. Oh, wewe uliswali utengekewe na mambo. Mbona mimi namtaja Mwenyezi Mungu sioni milango kunifungukia. Oh, wewe ulifanya kwa ajili milango ikufungukie. Lao kwamba kwa hiyo ina maana kama haifunguki utaatana na ibada. Ndiyo, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Sasa ana shida, tashika tasbihi, ikimtatukia khalas, mimi na wewe basi. Sasa ataingia msikitini, matatizo yakimwondokea khalas. Imekuwa kama ule kijana alomuuliza babake, aliingia kwenye gari akasikia Qur'ani, akamwambia ba, twenda kuzika. Maana yake ajua babake hawashi Qur'ani ila kukiwa kumefiliwa. Kukiwa kumefiliwa ndio baba yuwasha Qur'ani. Sasa ba, tumfiliwa nini? Anasikia mwasha Qur'ani. Subhanallah. Yani Qur'ani haisikilizwi ila kukiwa kuna nyumba namna hiyo, Qur'ani haiwashwi ila utasikia kumefiwa. Kuna watu wewe ukiona profaili zao wamebadilisha, wameweka neno la aya ya Mwenyezi Mungu, jua kuna jambo limempata. Maana akiwa sawa sawa salala Muhammad, hizo profaili ukiangalia mpaka ufunge mato, lakini akipatikana na jambo utaona tena, utajua tu inna Allaha ma'asabirin, tayari ashatukiwa na matatizo. Unaona, wa idha salaka ibadi, sasa umemkumbuka. Haitakiwi mja, yatakiwa siku zote yeye awe ni abdan lillah, kila alhalataini yeye ni mustaqimun ala alibada, hali zote. Hali yakiwa na raha yeye uko na Mola wake, hali yakiwa na matatizo yeye uko na Mola wake. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu dogo. Lakini sisi fungu dogo ni la akhira, manake aya tumeweka kinyume, wabtaghi fima ataka Allahu dara dunya wala tansa nasibaka min al-akhira, manake akhira angalau kidogo basi. Salala, huna akhira hata kidogo. Akhira iwe yote, akhira iwe ni kullak akhira, jamiu amalika lil akhira, amali yako yote wewe wafanya kwa ajili ya akhira. Kwa hiyo katika fiqhu asrari alhaji, kufahamu siri ya ibada ya hija, tulielezea mwanzo, ifahamu hija ni nini, kuhiji ni sampuli ngapi, kuhiji ni kwenda kufanya nini. Pili tukasema ni kuazimia, uwe na malengo. Una malengo gani wewe? Yoyote ule atakaye kufanya biashara sehemu yoyote huwa na malengo, sema mtaa huu, mji huu, biashara fulani itafaulu nikifanya hapa, hapa karibu na msikiti, nikizanyazanya kofia na kando itafaa, au sio? Yini hapa msikitini bwana, mimi nifungue duka la pombe hapa, wajao Waislamu.
Hapa msikitini niweke duka la kuuza mathalan mapambo pambo ya wanawake, wanawake wataona haya kuja hapa msikitini. Kwa hiyo utafungua biashara iliyofanana na karibu na msikiti, uangalie nsije nikapata hasara. Kwa hiyo wewe watakwenda hija, malengo, fanya investigation, hija yatakiwa ifanywe vipi ili ile hija yako isifanye hasara. Kuwa na azma, una lengo gani wewe kwenda kule hija? Kadhalika qat'ul alaiqi, jambo la tatu ni kukata zile alaiq. Kuna alaiqi na awaiq, zote uzikate. Moyo wako usifungamane na jambo lolote ila na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana qat'ul alaiqi pia yaweza kuja kwa maana ya kukata vile viziwizi, vizingiti, viegezo, kurudisha madhlama. Umemdhulumu mtu, mregeshee dhuluma yake. Umemtukana mtu, mtake msamaha. Umekosana na mtu, upatane naye. Na si lazima kwa ajili ya hija, kwa ajili ya safari ya akhira. Safari ya hija ni safari yenye kutuonesha mfano mkubwa na kufanana na safari ya akhira, sababu ukenda hija hufai kuvaa nguo utakayo wewe, na kadhalika ukifa huvai nguo utakayo wewe, vaa nguo ile ile ulopangiwa, nguo nyeupe, nguo nyeupe. Safari ya hija ni safari ya kuwa wewe khalas, fungamano lako na waja atana nalo, fungamana na Allah. Na safari ya akhira, fungamano lako wewe na waja khalas, fungamano lako wewe ni wewe na amali yako. Ukiwa una amali yako wewe na Mola wako itakufaa, huna la ilaha illa Allah. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, raddul madhalimi, rudisha madhlama. Umemdhulumu mtu, mrejeshee haki yake. Umemnyang'anya mtu, itakuwa haina maana wewe nda hija na huku nyumba unayokaa si yako, ya mtu umemnyang'anya, kiwanja umemdhulumu mtu, faida gani wewe? Pesa pengine uliokwenda nazo umewadhulumu watu. La ilaha illa Allah. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu humtakabalia katika ibada yoyote wale wanaofanya ile ibada na huku wamemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tauba nasuha, kutubia toba ya kutoregelea tena yale uliyoyafanya. Tia azma ya kweli kwamba ya Rabbi, insha Allahu Ta'ala mimi natubia kwako wewe. Tauba ya kutoregelea tena katika dhambi hizi nilozifanya. Khalas, nimetiania mimi sitoregelea tena. Ikiwa ulikuwa ni mrongo, hutokuwa tena mrongo. Ilikuwa ni dhalim, hutokuwa tena ni dhalim. Ni mwenye kusengenya, hutosengenya tena. Hata yaelezea kiswa bwana mmoja alioa mke, ikawa yule mke yamuita mumewe kila aina majina, darling, sweetheart, sijui mlaliaini, sijui maneno mazuri mazuri. Ule mume akaona, nimepata mke. Akamwambia, mke wangu, mimi zawadi yangu nitaka kukuzawadia kwa haya majina tu unayoniita ni kukupeleka hija. Ha? Naam, mimi nitakupeleka hija. Akampeleka hija. Yule mke aliporudi kutoka hija akawa yamwita mume wangu. Basi hazidishi tena hapo, hakuna tena darling wala sweetheart wala baby wala sijui, manake hata jitu zima lina miaka 70 huitwa baby. Akawa humwita jina lake vile vile, Izudin. Akamuuliza, mke wangu, mbona umebadilika, umekuwa huniiti tena majina yote mazuri yale? Akamwambia, hujui mtu akenda Maka hafai tena kusema urongo, maana mimi nikisema urongo yale majina yote ni urongo. La haula wala quwwata. Yalikuwa urongo tu. Sasa naelezea ule ukweli. Haifai urongo kabla ya haji, na haifai urongo wakati wa haji, na haifai urongo baada al haji. Fai kuwa mrongo wewe. Tauba nasuha, ulikuwa mrongo, tubia, inshallah siwi tena mrongo. Wakafaa bil mar'i kadhiban, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yatosha kwa mtu kuandikiwa ni mrongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuzungumza kila alisikialo. Ulisikialo sawa ni kweli au si kweli, Wewe una tabia usikialo, nasikia bwana kuna kadhaa kadhaa kadhaa, yatosha kuwa wewe andikiwa ni urongo, yatosha. Wenyewe watuambia la yajibu alaika an taqula kulla ma taarifuhu, si lazima kusema kila ulijualo, lakini ni lazima kulijua unalolisema. Si lazima kusema kila ulijualo, lakini ni lazima kulijua unalolisema. Kuna watu wapenda tu, akisha kusikia kitu tayari na asha posti pengine kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Telegram. La, haitakiwi, takataani. Wengine ushindwa na hudhud. Hudhud ni mnyama, ni ndege, birds, tair. Huyu hudhud ni bora kushinda wengi katika mwanadamu. Alipoleta habari alimwambia Nabii Allah Suleiman, wajituka min sabain binabain yaqin, mimi nimekuletea habari na uhakika. Tathabut, ona, bi khabarin yaqin, nimekuletea habari yenye uhakika. Wewe waje wasema ustadh, nasikia bwana sijui hivi sijui hivi. Umemsikia nani? Nasikia. Sasa kuna habari za enea tu hivi, hakuna azisemao. Sema nimesikia kadhaa, nimemsikia fulani, amempokea fulani. Kuwa na tathabut. Ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Ukisikia habari yoyote wewe takatabiin, uhakika, ushuhuda, atoka nao wapi, amemsikia nani, ameelezewa vipi, kwa nini aelezewe yeye. Sengine habari hata hazihusiani na wewe, ulikuwaje usipate pate? Mtu zingine haja kwambia ustadh, nasikia kuntoka fatwa kadhaa kadhaa. Wewe na fatwa mwapi na wapi? Ulikuwekwa kwenye hicho kikao? Nasikia tu. Umemsikia nani? Nimemsikia shekhe fulani alikuweko. Ahlan wa sahlan. Sio masala huniamini mimi. Si masala sikuamini. Masala na mimi nitaka nikielezea nielezee yatokamana habari kama hii kwa nani na nani na nani. Na hii ndio amri ya Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadibin wa'lamu anna fikum rasulallah. Ona? Kisha uze kujuta, sikujua kama ni mrongo. Kama ulitaka uhakika, kama ulitaka ukweli, hata ustadhi akikuelezea, sikiza mwanzo, julia mwanzo, imekuwaje kuwaje ustadhi akajua habari kama hizi, yeye na mambo ya magari mvapi na wapi? Kwa hiyo lazima kutubia na tabia mbaya uliokuwa unayo. Usijaribu kwenda hija na wewe bado hujaamua kuacha zile tabia mbaya na hujatubia, ukasahau wewe umekwenda hija na huku bado una madhlama, una dhulma, una maasi bado hujatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima qat'u alaiq alqalbi an aliltifati ila ma waraak, ukate moyo wako usigeukie jambo jingine. Wewe ndamaka na huku wafikiria kazi, sijui kazi zangu zitakuwa vipi, sijui mambo yangu namna gani. Wewe hutosheki kumwatia Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu si hasibu kwako wewe, hakutoshelezi? Mwenyezi Mungu si raqib? Mwenyezi Mungu si kafil? Dhamana ya Mungu haitoshi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu watu watatu amewaweka kwenye dhamana yao: mwenye kutoka kwa ajili ya jihadi, mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda msikitini, mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda hija. Yeye amedhamini. Wewe dhamana ya Mungu haikutoshi? Wenda hija na bado wasiwasi, kazi zangu bwana, mimi nenda bwana, lakini unajua mimi naondoka, lakini roho yangu ina wasiwasi kweli. Lazima uwe na wasiwasi kwa sababu humwamini Mungu. Kama alikuwa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hungekuwa na wasiwasi. Ajabu utaona mwanadamu ukimuuliza wenda wapi, akwambia nenda Dubai. Na ndege gani? Akwambia na KQ. Mwambia huogopi ile ndege ilikuwa juu? Wale marubani wake bwana wazuri. Uko tayari kumwamini rubani amwatie roho yake yula anga, Na hako uko duniani una wasiwasi, haamini Mwenyezi Mungu. Rubani wa kizungu huyo muamini, lakini rubani Allah, mpelekeshaji ni Mwenyezi Mungu, na yeye bado uko na wasiwasi. Subhanallah, subhanallah. Angalia imani kwa Waislamu ilivyokuwa. Tena kwenye kwambia, mimi bwana nikiingia kwenye ile ndege nalala paka Dubai, sina wasiwasi. Kwa nini duniani uwe na wasiwasi? Pilot wake si mzuri? Pilot wake ni Allah. Kwa nini wewe uwe na wasiwasi? Kwa nini wewe ufadhaike? Kwa nini wewe ubabaike? Sababu hujamtegemea sawa sawa. Lakini ukimtegemea huwi na wasiwasi. Ukiwa umemtegemea yeye sawa sawa, khalas. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Unaona? Hey jamaa, jamaa wa kuwapiga hao. Jamaa hey, matishia uchaguzi waja, hatari, sijui nini. Hey, si ndio sasa watu wasemavyo uchaguzi bwana unu, hey, hatari bwana, taka wewe tujipange vizuri. Wewe waambie hasbunallah wa ni'mal wakil. Fazadahum imana. Mtu huogopeshwa, natija kuogopeshwa ni afanye nini? Aogope. Wao fazadahum imana, ndio wakazidi kuwa na msimamo. Sababu, kwa sababu wao wajua baada ya kuwa hasbunallah wa ni'mal wakil, ikiwa ngome yetu ni Allah. Maneno haya mimi usikitika kuwasikia Waislamu yazungumza bwana kwamba hatari, kuna hatari. Nyinyi Waislamu ngome yenu ni nani? Tegemeo lenu ni nani? Mtegemea viongozi wa siasa? Kweli lazima mbabaike, lakini ikiwa tegemeo lenu hasbunallah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu akatuambia natija yake, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadli adhim. Na kila ambaye kwamba itakuwa akiambiwa neno lolote uchaguzi mbaya hunu, aseme hasbunallah, wallahi inqalaba bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, hawezi kupatikana na jambo baya yule atakaokuwa tegemeo lake ni Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Lakini yule ambaye kwamba tegemeo lake ni kuoka resheni nyumbani, kuzengea panga nyumbani, kuzengea. Kwani nikuulize suala, kuwa mkweli, kuna jambo mwanadamu aweza kulifikisha bila irada yake yeye Allah? Liko? Takimbia wa? Yani ukubwa mwanadamu aweza kukufikishia wewe, simame pale na bunduki, piga bundukini. Ukubwa atakaweza kufanya ni kupitisha kadha, ishaandikwa na nani? Allah ashaandika. Allah ashaandika. Ya nini uoga? Kwa nini baba iko? Ikiwa kuna uwezekano, lakini wale bwana hufanya mambo hata Mungu kama hataki. La ilaha illallah, hiyo kufru. Hiyo kufru. Bawaha, wazi wazi. Kwa hiyo wewe usibabaike, usitie huzni. Wewe mtu akikutishia akwambia bwana hatari bwana, bwana ingia wasiwasi, bwana jihami, bwana kuwa mara kadhaa, mwambie hasbunallah wa ni'mal wakil. Khalas, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Na ikiwa Allahu ma hu hasbuk ma yakfika ahad, ikiwa Mungu hakutoshi hakuna atakayekutosha. Na Waislamu wengi sasa hawana tegemeo lao si Allah, na ndio kaona hubabaika. Ukamsikia mtu ulia ukwambia bana, asipopata fulani mambo hayatokuwa. Fulani ndo apekeshao mambo au ni Mwenyezi Mungu apelekeshao? Waarabu walipohata kumtegemea Mwenyezi Mungu wakategemea patroli, Mungu aliwaonesha. Waarabu walikiishi vizuri wakati wakimtegemea Mungu, Mungu akawapa patroli, lakini imekuwa huwatesa hiyo patroli. Afadhali walipokuwa hawana patroli, walikuwa ni Waarabu ni aiza, wakubalika, wajulikana. Mwanamke yuwasema maneno, asema tulipofunga Masjid al-Aqsa Kusiswaliwe, nilisema kwamba Waarabu hakutola usiku huu hatutapambaukiwa, kila Mwarabu atatoka atokako kumaliza Mayahudi. Lakini ilipotoka asubuhi na hakuna lolote, nilisema kumbe Waarabu maamuma, sisi ndo maimamu. Na ndio umeona sasa leo siku ya ngapi? Hakujaadhiniwa Masjid al-Aqsa, hakujainuliwa sauti Allahu Akbar, Allahu Akbar, hakuna sautini ndani ya Masjid al-Aqsa, msikiti wa tatu katika ulimwengu katika utukufu, kibla kilokuwa Waislamu. Leo hakuna shiari ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na Waarabu wakitizia ufikiria namna gani tummalize Qatar, tummalize sijui Saudia, tummalize Dubai, sijui. Masjid al-Aqsa si muhimu, haina uchumi. Ajala Allahu bil faraj, Mwenyezi Mungu ailete faraj. Mwenyezi Mungu awajalie wazundukane, waone la muhimu ni lipi. Waislamu waliopokuwa mbali na ngome ya kisawasawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawajalia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, nyinyi mutakuwa wakati huo muko tu, lakini hamuthaminiwi. Nani aweza kuona kikaratasi njiani akasema hichi hatari? Ajua hata ikitukuliwa na upepo kitaruka kende zake. Ndio Waislamu sasa hivi, sababu hawana umoja, hawana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kila mmoja muoga kufa, hapendi kufa, yuaogopa kufa, yuaogopa kuiacha dunia, sijui wasubiri nini hali kama hii. Lakini insha Allahu Taala, Waswahili kwambia kilio kikizidi ni alama ya kuwa maiti hutoka. Itakurubia sasa hivi maiti kutoka. Waendelee tu Mayahudi, lakini insha Allah qayyadha Allahu umma, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wao wenye kuwa na ghera na kuitetea Uislamu insha Allahu Taala. Itafika. Wewe omba Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe thabati katika dini, uwe ni mmoja katika kunusuru. Itafika wakati aliosema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba itafika wakati kuwe hakuna katika dunia ila kila mtu husema Allah Allah. Itafika wakati, itafika la mahala, siwe na shaka. Lakini je, wewe utakuwa ndio katika hao? Hayo ndio muhimu. Kwa hiyo mmoja katika litakanalo, moyo wako usizunguke kufikiria biashara zako, kufikiria kazi zako, kufikiria watoto wako, kufikiria la. Wewe ukisha kutoka, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na tuliwahi kuelezea kisa cha Hatimul Asam, Hatimu Tai. Huyu bwana alitamani kwenda hija, alikuwa na mke na watoto. Mtoto wake mdogo alikuwa una akili zaidi kushinda wale watoto wake wakubwa, na alikimpenda sana kwa maneno yake ya hikma. Mdogo, mtoto kwenye miaka 8 9, alimuona babake una dhiki, akamwambia baba, nakuona una dhiki ya nini? Asema mmetamani sana kwenda hija. Kwa nini usende? Sema hali ya maisha, sababu mimi mwenyewe niko walideni mtuzi qardha, sikamilishi chungu. Ha, leo na mimi nisafiri nende hija, nimewatia nani nyinyi? Mtoto akamuuliza babake suala hili, baba, wewe ni akilu riziki au ndiye arrazaq? Wewe ni sababu ya riziki au wewe ndio uturuzukuo? Sikiza suala kwa mtoto. Mtoto wako akuuliza, mwambie umekuwa na maneno mengi siku hizi. Ndio. Baba, wewe ni sababu ya riziki au wewe ndio unayeturuzuku? Ndio, umenifahamu hapa? Yaani wewe ni sababu tu ya sisi kupata riziki au wewe ndio utoao riziki? Tuambie tujue. Akamwambia la, mimi ni sababu tu. Kwa hiyo ina maana ukiondoka wewe Mwenyezi Mungu aweza kuiweka sababu nyingine. Akamwambia bila shaka. Akamwambia basi mimi nakwambia nenda. Ikiwa wewe ni sababu, Mwenyezi Mungu hatatokosesha sababu nyingine. Kama wewe ndiye unayeruzuku, siwezi kukwambia. Mwambia la, Allahu arrazzaq.
Akamwambia basi kama Allahu arrazaq, kama yeye ni arrazaq, hatokosa kutuwekea sababu ya kupata riziki. Maneno mazuri. Sasa kama mazuri, lakini maneno kama haya mwanangu, je, mamako na ndugu zako watayakubali? Akamwambia hilo si juu yako, mimi nitazungumza nao, mimi nitazungumza nao na watanifahamu, ili wewe upate kwenda katika safari yako, wasikuwase kwenda safari. Akamwambia asante sana mwanangu, sawa, wewe zungumza nao. Akawaita mama na ndugu, nataka kuzungumza na nyinyi. Akamsikiliza. Haya, tuambie, maana wengi kisulihifu, maneno mengi hayua wewe tena. Akamwambia mama, mimi nimehisi baba atakwenda hija, lakini limkatazalo ni kutufikiria sisi maisha yetu, na mimi nijuavo kuwa babetu si anayeturuzuku, anayeturuzuku ni Mwenyezi Mungu. Babetu ni sababu tu. Kwa nini tumkataze yeye? Na ikiwa yeye ni sababu tu, Mwenyezi Mungu anaoweza kutusimamisha sababu nyingine. We kijana wewe, we kijana wewe, utafutia la balaa, babako uko mambo kazi, akiwa hako. La haula. Mimi mama nawaomba hivi, mumruhusu baba, na inshallah ikiwa anayeturuzuku ni Mwenyezi Mungu hatotutupa. Ikiwa ni babetu tutapata tabu. Shauri yako. Haya, kisha babako asituone sisi hatutaki, mwambie ende. Hilo ndo nilitakalo. Hatim akafunga safari, akatoka. Msafara wa zamani wayua wewe, mangamia na miguu. Wenye uweza wale matajiri upanda ngamia, wasiokuwa na uweza kaanda wenye ngamia kwa miguu. Wakasafiri, wakasafiri, wakafika mahala usiku, watu wakaweka kambi kulaliwe. Kuna tajiri mmoja akaumwa na nge kitumbo, aitwaje kizungu? Scorpio. Akaumwa na Scorpio, maana siku hizi paka na kizungu, watu wamekuwa hawawezi Kiswahili. Nge kitumbo akamuma. Nge kitumbo una ushingo, hasa ule wa desert wana ushingo sana. Wakajaribu kufanya dawa, wakaambia bwana, hii dawa yake ni ruqya. Hal min raqin, kuna wanaojua kuzungua? Maana yake ushatu nene uifasiri ruqya. Ruqya si neno la Kiswahili. Kiswahili ni zunguo. Wewe usitaka zunguo usitake ruqya. Maana yake utamsikia mtu kwambia nataka kaseti ya ruqya, ukimwambia mimi nina ya zunguo, kwambia a zunguo shirki. Sasa ruqya maana yake ni Kiarabu. Ruqya ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni zunguo. Haya, ataka ruqya hataki zunguo, la haula. Haya, hal min raqi, kuna anayejua kuzungua? Kuna bwana mmoja akamwambia yuko Hatimu Tai. Hatimu alikuwa akijulikana mtu wa ibada, hana hamu na dunia hata kidogo. Mwiteni, akaitwa. Akaja pale akapiga dua zake, mashallah, Mungu akamtilia kabuli, akapoa. Yule bwana akafurahi sana. Yule bwana alomjulisha yule tajiri kwamba Hatim, akamwambia bwana, huyu Hatim hana chochote miskini, metoka hana hata peni. Yule tajiri akamwambia, angalia, safari yako kwenda na kurudi juu yangu, mai koko kuni koko. Maana mai koko kuni koko, yani mahmul mashmul, mmekubeba mimi, sijui kizungu atanena hiye, lakini sisi Kiamu nena mai koko kuni koko, yani kila kitu juu yangu mimi. Wewe safari yako usiogope, tukifika mahala pakula chakula mtalipa mimi, fika mahala kutakula kulaliwa mtalipa mimi, safari yako kwenda na kurudi. Hatim akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, umenionesha mipangilio yako juu yangu mimi, na nakuomba unioneshe mipangilio yako kwa familia yangu. Haya, turudi huku sasa kwa familia. Nyumbani kwa Hatim kukaya ukhti yake mgeni. Sasa watu wakaanza kumsingamiza kijana, umeona si wenyewe hatuna chakula, angalau babako angekuweko angeweza kwenda kukopesha, sijui nini sijui nini. Haya, mgeni huyu atakula nini, atalishwa nini, sisi maji ya kunywa wenyewe tabu. Wakamnenesha ule kijana, kijana uwasikiliza tu.
Huku kwenye mji mfalme ametoka kwenda hunting, kwenda kuinda. Wafalume zamani walikipenda sana hunting, kwenda kuinda, raha kule kwenda kuinda tu kwenyewe ni raha. Amejiwa na mafalume wenzake, kama tuseme matajiri akijua na matajiri wenzake, tajiri akijua na tajiri wenzake, wapeleka trip, si ndio? Wameenda trip kwa lugha ya sasa. Wakati wa kurudi, mfalme akasikia kiu sana, kiu imemshika. Mimi mpaka nifikapo nyumbani kwangu bila kupata maji nitakufa. Nyumba ya mwanzo mwanzo katika mji ni ya Hatim. Akamwambia askari, hey, nenda kagonge pale, mwambie mfalme ataka maji ya kunwa. Mfalme bwana, si mji uko chini ya amri yake. Askari go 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 go. Nani? Mimi askari. Subhanallah, tumekuja kushukua na kodi. Mtoto akaenda akafungua, huku watu hamu ziwashishie. Naam, mfalme ataka maji ya kunwa. Mtoto akarudi, haya kuna nini tena? Bismillah. Ni mfalme ataka maji ya kunwa. Toba, haya tutampa maji gani? Maji yenyewe sisi ni haya maji ya kisima. Wafalme wenyewe wamezoea maji safi. Mtoto akamwambia la, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe kile alonacho, au sio? Mtu ikuna anyezwapo, au sio? Sio apatapo, anyezwapo. Wewe pata usoni, mbona hikuni mpaka unyezwe? Mtu kuna anyezwapo, yani awashwapo, kunyezwa nkuwashwa. Sasa ule kijana akaenda katika mai kwenye mtungi, akampa kopo, akaenda nalo ule askari kwa Hatim, kwa ule mfalme. Mfalme akipiga tama, istadhaba alma, ameonea ladha mazuri yale mai tamu, hayajawahi kunwa umri wake. Mai ya mcha Mungu, mai ya halali. Sangine unaweza kwenda kupewa chakula na maskini wewe ukakionea ladha, salamu, kwa sababu ya ile halali alokula. Ukaenda ukalikwa na tajiri, za kula hula zikikula, hichi kimezidi chumvi, hichi hakina kabisa, hichi yawa ila, hichi unuka moshi, kwa sababu si halalan tayyiba. Ule mfalme akamwambia niongeze tena. Ule kijana akaja akasema mfalme ataka tena. Mama akashtuka, mai ya kisima ameyapenda, mtekea akapewa. Akauliza hii nyumba ya nani? Akaambia ni nyumba ya ule mcha Mungu Hatim. Tena amekwenda hija, hakuwatia watu wake chochote, manake hatujawaona hata kwenda madukani na sokoni. Ule mfalme akatia mkono mfukoni akatoa sura. Sura ni kifuko hutiwa dhahabu ndani zamani, kama kwa lugha sasa, akatoa kipochi, akatoa kipochi. Kisha akawaambia wale waliofuatana na yeye, kila ule ambaye kwamba amekuwa ni mgeni wangu na anipenda mimi, na yeye kipochi chake akitoe kuwapa hawa zawadi. Waate zitupwe zipochi hapo, mapochi mapochi mapochi. Akamwambia ha, hizi ni zawadi tumewapa kwa hii glasi mbili za mai. Wakaondoka kenda zao. Kijana aite mama ndoni. Bismillah, huyu kijana amejirisha nini tena huku? Ma mfalme yale maji ameona tamu, zawadi zake wametoa yeye na wale waliofuatana naye. Yeye alipotoa kipochi chake na wale wakatoa zawadi. We, furaha hutekewa hutekewa. Mtoto kaanza kulia, kile kitoto kidogo kimeanza kulia. Mama na ndugu zake huteka, yeye hulia hulia. Ule mama akamwambia, we derea. Derea ni ule mtu apendaye kulia bila sababu. We derea, neema kama hii ni Mungu ametuletea, wewe umekuwa hulia badala yeo siku ya furaha. Sikiza mtoto mdogo maneno anayoyasema, maneno mazito, maneno ya imani, maneno ya uchamungu. Amwambia ma, mimi silii kwamba nasikitika kwa kitendo hichi kilofanyika, la, lakini mimi nalia na waona nyinyi leo mwafurahi, mumeangaliwa na jito la mwanadamu, furaha imekuwa namna hini. Je, ingekuwa hili ni jito la Mwenyezi Mungu limetuangalia, ingekuwa hali gani? Huu mwanadamu tu amekuangalia kwa rehma yake, Je, ungeangaliwa na rehma ya Allah ungekuwaje wewe mwanadamu wewe? Nkaona nyinyi mmefurahia sana nadhara ya abdi, kutazamwa na mja. Je, mungepata nadhara ya Allah, kutazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wale wakajua kwamba hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia, mama, siliwaambia ikiwa babetu ni mwenye kuturuzuku ni yeye, basi asende, lakini ikiwa babetu ni sababu, Mwenyezi Mungu hatokosa sababu ya kutusimamishia. Na mumeona tumekuwa na sababu siku zote, tumeishi na babetu, hatukupata ufalume kama tulioupata mara hii. Nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Na wewe mtegemee Mwenyezi Mungu uangalie, mtegemee Mwenyezi Mungu uangalie namna gani nguvu zake, namna gani uweza wake, namna gani mipangilio yake. Usende hija na wewe huku na wasiwasi, kusiwe na matukio yoyote yakakutia wasiwasi baada ya kuwa wewe una ngome na ngome wenyewe. Hasbi Allah wa ni'mal wakili. Wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, Mwenyezi Mungu ashakuhifadhi wewe, huna haja tena kulindwa, huna haja tena ya bodyguard. Mtume alikuwa una bodyguard. Ilipoteremka aya kama hini, akamwambia ule bodyguard, nenda zako bas, baada ya aya hini mimi sitaki tena mtu. Akamwambia Rasulullah, lakini mimi napenda kuwa mlangoni kwako, pengine utakuwa una haja, wataka maji, wataka kutuma utumi wowote, utanituma mimi. Akamwambia niombe chochote utakacho. Akamwambia ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba niwe rafiki yako peponi. Kwa hiyo usifunge safari na huku wafikiria shughuli zako, kazi zako, wata yote wewe sasa ekelea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako wote uwekeleze kwa Allah. Idha kunta fi amrin fakun fihi, wewe ukenda Maka kuwa mtu wa Maka. Usifikirie mimi natoka Kenya, sijui watu vipi huko, sijui maisha vipi, sijui siasa yaendelea vipi. La, hatana nayo. Wewe sasa namna gani utatafuta upate radhi ya Mwenyezi Mungu? Umekwenda sehemu takatifu, Mwenyezi Mungu hugawanya vipawa. Je, utavipata? Usitafute tasbihi na kupiga picha, tafuta moyo wako, utapata mambo yanayopatikana ndani ya Maka. Nakumbuka wakati wa kukata fungamano lako, uendapo haji, fungamano lako ukulikata na familia yako, kumbuka safari yako kwenda akhira pia. Utakapokwenda akhira utasema, utakwenda huko ukikumbuka sijui ataishi vipi. Jalia wewe wafa, wataishi vipi? Nakumbuka juzi kuna mwanamke aliniuliza swala, akanambia, ustadhi, mume wangu ni hivi, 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 masala marefu. Ehe, sasa na mimi ustadhi naogopa na watoto, sijui nitaishi vipi. Nikamwambia akifa. Swala fupi tu, akifa. Akifa Mungu huko. Akiwa hai Mungu hako. Akiwa hai, manake yeye mwenyewe wasema akifa Mungu yuko, akifa Mungu yuko. Sasa akiwa hai, wajua watu wengi hutegemea familia wakaacha kumtegemea Mungu. Watu wengi hutegemea kazi kushinda kumtegemea Mungu. Lau ukamuuliza mtu, naona maisha yako siku hizi mazuri, kwambia ana kazi nzuri. Haneni ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mungu hataji. Na hakuna, na pengine amwambie shekhe, shekhe amwambie shirki hiyo, tegemea kazi, au sio? Lakini hasemi shekhe kumwambia shirki hiyo.
Mbie bwana, siku hizi nakuona hata hutembei tena na Honda, utembea na gari, utembei tena na baskili, utembea na Honda. Mwambia maduka mawili sasa. Oh, yani maduka si Mungu. Kwa hiyo wewe kumbuka, wakati wewe wenda hija, kata fungamano lako na viumbe. Kama wakati wewe wenda akhira, utabaki wewe ukifikiria mtoto wangu atakuwaje, sijui nani yangu atakuwaje. Khalas, ushamwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ukienda hija, mwatie yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia, mmoja wenu akitaka kusafiri faliwaddi ikhwanahu, awaage ndugu zake. Usisafiri siri. Kuna watu wakiwa wana azma ya kwenda hija huona haya kusema watanihusudu. Hakuna atakayekuhusudu, sunna kuaga. Fa inna Allaha, sababu unapoaga, jailun fi duaihimul baraka, ni mwenye kujalia katika dua ya wale unaoaga kukupa baraka. Jamanini, nimeazimia safari ya hija, niombeeni Mungu. Mwenyezi Mungu hutia baraka katika ile dua. Na wakati wa kuaga utawaambia astaudiukumullaha dinakum wa khawatima a'malikum, nimewaatia amana Mungu na mtume. Ndio maana yake. Kiswahili Waswahili una namna hiyo. Sasa wewe umewatia Mungu na mtume, lakini kule Maka ukionekana unani, mbona huli? Nafikiria sijui vipi watoto wangu. Wewe ulimwatia Mungu kweli wewe? Kuwa kweli umewatia yeye. Hata kwenye kutufu ya utufu kuchati, muendeleaje huko? Salama huko? Sukari bado munayo? La haula wala quwata illa billah. Wewe utafanya ibada gani? Wewe umemtegemea Mungu kweli? Ati wewe umemwatia Mungu au huamini wewe kule kumwatia Mungu? Na pengine Mungu hatawasimamia sawa sawa, angekuweko mwenyewe. Kitu chingine katika fiqhul hajj, azad, weka maandalio kwa takana nini hija? Dua. Wajua kusoma dua? Hujui? Soma zile tukua. Kama wewe wajua Kiswahili, tukua zitabu zenye dua za Kiswahili. Wajua Kizungu, tukua dua soma Kizungu. Wajua Kiarabu, wajua Kihindi, wajua Kisomale, wajua Kipokomo, ile lugha uijuao tukua. Mashallah, ukiwa kwenye Alkaba pale utasikia Wahindi wenyewe huomba Kihindi tayari pakache, Wasomale huomba Kisomale, Waswahili huomba Kiswahili, Waarabu Kiarabu, Wazungu God God God. Utasikia ni God tu wewe, utajua hapa huomba Mungu. Na Mungu aneni sitaki, nataka lugha moja. Lugha zote uzifahamu. Subhanallah, subhanallah. Zamani watu walikuwa wana wasiwasi sema mara moja tu kitu mara moja na watu wote, lakini siku hizi watu wameanza kuamini kwa sababu ona mitandao, Al Jazeera iko Qatar, walioko wapi huiona nini ile ile moya kwa wakati mmoja, lakini amekubali kwamba hii si ile, ungekuwa huyu huona nyingine, madamu huiona mimi basi. Huyu ataona, alioko nchi fulani ataona, alioko na wakati mmoja. Tena pengine utaua wewe, ataka kwa lugha fulani, huyu ataka kwa lugha fulani. Kwa hiyo wewe andalio la hija, baada ya kuisoma namna ya kufanya dua, kule ni dua tu, kuomba dua. Arafa yataka dua, kwenye tawafu yataka dua, kwenye kusai yataka dua, hakutaki story. Na watu kule wakisha kuonana wao, tutakwenda kutufu pamoja, tutamaliza story kule. La haula, yani story mpaka kwenye tawafu wao wataka story, kwenye kusai wataka story. La, azadu an ya'lama anna zada al-akhirah huwa taqwa, zawadi kubwa. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa hiyo zawadi kubwa utakayokwenda nayo hija, zawadi kubwa ni ucha Mungu. Yaani wewe namna gani utazifanya ibada namna zitakiwavyo. Kithirisha katika safari yako ya hija kuwa karibu zaidi na Mola wako kwa kumtaja. Kadhalika kuandalia arahila, kipando.
Utakwenda na ndege gani? Utakwenda na usafiri gani? Jiandae. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Dharr kuhusu kwamba wewe uko kwenye dunia na dunia ni mapito, lazima utafute chombo cha kuweza kukufikisha akhira. Kwa hiyo wewe pale nikwambia hapo ujiandae kwenda hija, uangalie ni kipando gani ili uweze kukumbuka kama mimi nendavyo hija natakiwa nitague ndege, kadhalika mimi nenda akhira nataka nitague usafiri, nitasafiria nao usafiri gani wa kunifikisha akhira? Ni amal. Ya Aba Dharr, Mtume swalla sallam amwambia ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa innal bahra amiq, jahazi yako itengeze upya, sababu bahari ina kina, bahari ni kubwa, yatakiwa jahazi iwe imara au itakwenda kuvunda kwenye mlango. Kwa hiyo wewe safari yako ya akhira ijadidishe kufanya amali mzuri, sababu isipokuwa imara itavundika ndiani, utakuwa huna chombo cha kusafiria. Wa akthir min azadi fa inna safara tawil, tukua zawadi nyingi kwa sababu safari ni ndefu, na sisi twaelewa, endao Malindi akirudi takuetea halua ya bawali, takuetea achari za maembe kwa kadiri ya kwenda Malindi, au sio? Akaenda Nairobi takuetea zawadi za Kinairobi mbali zaidi. Akaenda Dubai takuetea zawadi za Kidubai, kijibegi kitaanza kuwa kikubwa. Akaenda Ulaya begi litazidi kupanuka. Akaenda Amerika, ona sasa wewe enda akhira, begi lake saizi gani wewe watukua? Na ni zawadi ya aina gani ambazo kwamba zafaa kupelekwa huko? Utakwenda na kusengenya, utakwenda na kunena urongo, utakwenda na kuteta, utakwenda na kunyang'anya, utakwenda na kudhulumu, utakwenda na zinaa, utakwenda na sarika, kuiba. La, zote hazifai. Ifaao ni kitu kimoja tu, fa inna khaira zadi attaqwa, peke yake ndio zawadi itakiwao katika safari ya akhira. Wa khaffifil himla fa innal aqabata kaud, punguza mzigo, mlima ni mrefu, mlima una tabu. Wale wanaosafiri na malori hawakubali kupakiwa mzigo mzito, kwambia baba pale akulea ule mlima wa kiu, sio mlima wa kiu, gari ushikwa na kiu nayo hapo haitopanda, mbia unipakilia nundu. Ona, kwambia bwana kuna milima huko, kwa hiyo mzigo we kidogo, hii gari itashindwa. Kwa hiyo na wewe ujue mlima unaopanda wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, punguzie mzigo. Wa akhlis min al-amal fa inna an-naqiba basir, na amali utakao kuifanya ifanye kwa ikhlasi, sababu wale malaika ambao wamepewa kazi ya custom kukuangalia amali zako waona vizuri, hii original, hii feki. Kwambia hizi swala zako China, nasallallahu salama wa afya, au sio? Pia swala kuna China copyright, utamwona mtu ya swali lakini kumbe swali kichina, haswali lillahi taala, hata salatuhu sini ma hu asli, hata zakatuhu sini, hata hajuhu sini. Jaribu kila kitu kiwe original, sababu wale custom ambao ni malaika wale hafadha hawakuandikii ikiwa ibada yako haikuwa lillahi taala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Ona, naam. Kwa hiyo tukifanya ibada tufanye ibada kwa ikhlas. Ukifanya taa ufanye taa kwa ikhlas. Ukitoa sadaka toa sadaka ikhlas. Kila ulifanyalo akhlis min al-amal, amali yoyote fanya kwa ikhlasi. Ikhlasi ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwa ajili ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Hataki kwa yoyote kwamba ataka kulipwa. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Hata kuambiwa asanta sitaki. Kuna wengine bwana hata asanta hakuna. Wewe umefanya nikwambia asanta? Sikujua. Mimi najua wewe umefanya kwamba la turidu minni jazaan wala shukura, sababu umefanya innama nut'imukum liwajhi man? Liwajhi Allah. Mimi najua umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hukufanya kwa ajili ya lolote. Lakini bwana salala, angalau kidogo bwana unipe moyo. Sasa wewe wataka moyo, wataka thawabu, takupa na mwili. Moyo na mwili nitakupa, lakini wewe niambia lengo lako, wataka moyo, wataka thawabu. Kwa hiyo ukiwa wataka thawabu usilalamike wala usiseme. Kwa hiyo hakikisha ukifanya ibada ufanye ni lillahi ta'ala. Katika vitu ambavyo kwamba watakiwa ununue nguo za kwenda kuhijia, na wakati ukinunua ile ihramu ujue wewe kama unavyojinunulia ihramu ni nyeupe, kuna nguo kama hii utanunuliwa nayo nyeupe. Subhanallah, wewe anunua tena, hey, nitaka ile cotton, nitaka, unajua siku hizi kuna joto, nitaka ile nyepesi nyepesi. Siku hizi kuna baridi, nitaka ile zito zito. Kuna nyingine utanunuliwa, hutonena nataka hii wala hii. Unaona? Kumbuka safari ya kwenda hija wewe wajinunulia ihramu, safari ya kwenda akhira utanunuliwa kafan. Utanunuliwa. Na katika ajabu, lao mtu akakuletea ihramu kwambia inshallah kama umeniletea hini na Mungu atanipa safari ya Maka. Haya, wewe huna azma ya hija, lakini mtu akikuletea ihramu utaona raha, sio? Lakini nani asokuwa na azma ya kufa utakubali wetewe sanda? Wewe bwana, ninakuletea zawadi sanda hii. Wewe unataka mimi nife? Mimi sitaki ufe, lakini nimekuletea. Abdul Qadir nikuletee. Nani atakubali kwambie bwana ustadh, nakuletea zawadi, ukifungua nsanda utateta na mimi maisha. Wewe waletea mimi sanda, wewe unipendi. Hey. Hii ni hakika. Hii safari ya hija ni uwezekano, yawezekana ukapata, yawezekana usipate. Lakini safari ya akhira, safari ya kufa ni yakini, lakini hakuna apendao kuletewa zawadi ya sanda. Ajabu wallahi. Yaani ukipekua mtu kumuuliza nyumbani unayo wewe nguo za safari zipi? Ile safari ya ukweli ipi hiyo? Kwani wewe safari ya ukweli ni ipi? Ya hija. Yaani wewe uifikirii safari ya kufa. Au wewe utoke siku hiyo uje nayo mwambie mke wangu hii niwekea mahala pazuri. Pazuri. Nini hiyo nsanda? Ah! Ya nani? Mwambie yako wewe. Au mwambie nimenunua mbili, moja yako moja yangu. Wewe unipendi. Kwa hiyo wakati unaponunua kumbuka, mimi leo nanunua hini, kesho na mimi kuna nguo nitanunuliwa nyeupe kama hini. Tena kwa ajabu watu huitolea swa siku ile, bwana sanda juu yangu, yeo hupati kula, hakuna nenao kula juu yangu. Ajabu, mtu ana hamu ya kufa na afao watu wa tayari kumsimamia. Yaani wewe una hamu na yambo na una hakika kila mmoja atakuwa una hamu. Angalia, kila mmoja una hamu abebe tusi yako, kila mmoja una hamu aje mazishini kwako, kila mmoja una hamu aingie katika kuosha, kila mmoja una hamu aingie katika kuzika, kila mmoja una hamu wakati wa kukufikia tena pale tena ndo mbio mbio tena, awe bwana mtanga oteka kidogo kidogo, nipe mimi bwana, aoneshe kwamba yeye huteka kwa nguvu, manake yeye ndo akupenda. Huku wemeza mtanga ndo akupenda, ndio kuonesha Mwenyezi Mungu akuoneshe kwamba usiwe na hamu na safari hii, utasimamiwa uwe utakavyokuwa, watakusimamia. Lakini kuwa na mambo ambayo kwamba hakuna atakayokusimamia nayo ni amal. Amal, hakuna atakayekusimamia kwa amali yako. Lakini sisi wana hamu, ni kifa, kifa utakuwa umekufa, mambo utafanyiwa kama kawaida, utaoshwa.
Hata mara sita utaoshwa. Uoshwe hospitali, uoshwe nyumbani, uoshwe sijui wapi, upelekwe kwa mamako pia uoshwe, upelekwe utaoshwa. Ya nini hamu? Kwa hiyo wakati wewe wanunua ile ihram, kumbuka wewe utanunua sanda. Vipi utakwenda kukutana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama wewe enda kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuitembelea nyumba yake, ujue utakwenda na kwake. Je, utakwenda kwake au utakuwa kama wale alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya kwamba Muislamu akifa tatalaqahu al-amwat, wale maiti hukutana na yeye. Basi kwa kila mmoja humuuliza maswala, jamaa huambia msubirishi, hela subirini ngaa avute pumzi. Huyo atoka mahala tabu, atoka kwenye dhiki, atoka kwenye shida, ngojea dharubu ya mauti mpaka sasa haijaondoka mwilini mwake, subirini kidogo ngalau. Wampe muda, kisha wamuulize fulani vipi? Fulani fulani mekufa ni yeo. Ah, hatuna habari sisi, mekufa kitambo. Mmoja aseme dhahabat ila ummiha, dhahaba ila ummi, amekwenda kwa mamake. Bisatil murabia, mlezi mbaya ni huo. Mamjua mamake, fa ummuhu hawiya wama adraka narun hamia, nasalullaha salamata wal afia. Mesha kwenda motoni, manake kama alikuwa peponi tungekuwa na yeye tumemuona. Zile roho hukutana kule, roho njema hukutana na wema na roho mbaya zitapambana. Innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi sijin. Zile roho njema hukutana, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Fatima, wewe huridhiki antakuni, kwamba wewe uwe awwalu ahli luhuqan bi, ndio mtu wa kwanza katika familia yangu utakayekutamana na mimi baada ya mimi kufa. Yaani kwa maana hakuna atakayekufa baada ya mimi katika familia yangu ila ni wewe ndio wa kwanza. Hii ni dalili wazi kwamba zile roho hufanya nini? Hukutana akhira. Roho njema zikakutana. Sasa wale watu humuuliza fulani uko wapi? Mwambia fulani alikufa ni leo, alikufa kabla ya wiki. Mbona hatukumuona? Hamuwezi kumuona sababu yeye si mtu wa huku. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo amali hakuna weza kukusimamia, lakini kuoshwa, kukafiniwa, kutiwa mafuta. Tena watu watasema hamna mafuta mazuri, mimi nitawaletea, lakini hakuna taka kuletea amali. Jiandae. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.